بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammadin صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, tunaendelea na darasa zetu min durusi al-aqida wat-tauhid fi thalathati al-usul wa adillatiha, ambapo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala baada ya kuzungumzia masala ya al-ba'th, ufufuo, tukajua maana ya al-ba'th huwa ni nini, huwa ni ihya'u al-maut yawm al-qiyamah, na tukajua jambo la wajib juu ya kila muislamu kuhusiana al-ba'th, nini anatakiwa akifanye muislamu mbele ya kuwepo al-ba'th mbele yake. Hivi sasa yaqulu al-muallif rahimahullah ta'ala, waman kadhaba bil-ba'th kafara. Anataka kuzungumzia hukumu man kadhaba bil-ba'th, hukumu ya yule mwenye kukadhibisha salam ufufuo, kufufuliwa. Yaqulu rahimahullah, waman kadhaba bil-ba'th kafara, na yeyote mwenye kupinga kufufuliwa kakufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah tabaraka hali ya kuwa ametukuka. Za'ama alladhina kafaru, wamedai wale ambao wamekufuru, allan yub'athu, juu ya kwamba wao hawatafufuliwa, juu ya kwamba viumbe hawatafufuliwa. Qul bala, sema na uambie, kwa nini wasifufuliwe? Wa rabbi, namwapia Mola wangu mlezi, wa rabbi, namwapia Mola wangu mlezi, latub'athunna, lazima mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, kisha mtapewa habari, bima amiltum, juu ya yale yote mliyoyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Allah tabaraka wa taala ni jepesi mno. Waman kadhaba bil ba'thi kafara, na mwenye kupinga kufufuliwa huyo kakufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka. Za'ama alladhina kafaru, wamedai wale ambao wamekufuru, allan yub'athu, juu ya kwamba hawatafufuliwa. Qul, sema ewe Muhammad uambie, bala, kwa nini msifufuliwe? Sivyo hivyo mnavyodai. Wa rabbi, namwapia Mola wangu mlezi, latub'athunna, lazima mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna, kisha lazima mtapewa habari, bima amiltum, ya yale yote mliyoyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo ni jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Sheikh rahimahullah ta'ala anazungumzia hukumu takdhibi bil ba'th, hukumu ya kukadhibisha kufufuliwa, kwamba yule atakayepinga kufufuliwa, atakayekadhibisha kuwa watu hawatafufuliwa, Faqad kafara billahi alazim, kwa hakika mtu huyo amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na mimi ili tusiingie katika mkumbo huo, ndio anatukumbusha almuallif tuitakidi kuwa kufufuliwa kupo, kama tulivyosoma jana, kufufuliwa kupo. Kwa sababu gani anatukumbusha haya? Atakayepinga kufufuliwa ni kafir. Liqauli tabaraka wa taala, wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, za'ama alladhina kafaru, wamedai waliokufuru, maana wamekufuru kwa madai yao haya, kuwa allan yub'athu, watu hawatafufuliwa wakifa basi. Madai huyo atakayedai haya ni kafir. Lakini vile vile Allah katika suratu Al-Mutaffifin Allah anasema wailun yawma idhin lilmukaththibin, ole wao siku hiyo wale waliokaa wakikadhibisha. Alladhina yukadhibuna biyawmiddin, ambao wakikadhibisha wao walikuwa wanakadhibisha wao kutokuwepo siku ya malipo. Nini hukumu yao siku ya Kiyama? Innahum lasalu aljahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hakika wao wataingizwa katika moto Jahannam, kisha waambiwe haya ndiyo yale malipo ambayo mlikuwa nyinyi mkikadhibisha. Bal kadhabu bisaa, bali wamekadhibisha kuwepo kiyama hawa. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumemwandalia kila mwenye kukadhibisha kuwepo siku ya kiyama moto wa sa'ir. Huko ndio watakakwenda kuchomwa wale wote waliokuwa wanapinga uwepo wa alba'th, kufufuliwa. Tayib. Sasa hapa tukishafahamu hayo kwamba hiyo ndio hukumu ya yule mwenye kupinga ufufuo kwamba anakuwa ni kafir, ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wamefanya jitihada ya kumkinaisha mtu ambaye anapinga ufufuo. Kwa hiyo hapo utaandika hapo faida, kaifiyatu iqna'i man kadhaba bil ba'th,